Jina naitwa Salome Yona Moleli, ni mkazi wa jiji la Arusha, mfanyabiashara wa soko namba 68, nauza mitumba. Ila nina furaha kwa siku ya leo na tarehe ya leo ambaye Mungu ameturuzuku kupata mradi wa maji ambao kilio chetu kikubwa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa rais msikivu, rais mnyenyekevu, rais mpenda amani, rais mpenda watu. Amesikia kilio cha Wanaarusha kupitia mbunge wake Mrisho Gambo ambaye alimchagua wa jimbo la Arusha mjini kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa jimbo la Arusha mjini. Rais alituteulia mbunge ambaye amekuwa na yeye ni msikivu kama rais alivyokuwa msikivu. Ninamshukuru sana Rais Samia Suluhu kwa kutuwezesha kupata soko hili. Tumenufaika, tunakula, tunavaa, tunaishi kwa ajili ya Samia. Tunampongeza sana Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini. Amesikia kilio chetu wananchi wa soko namba 68, amesikia kilio chetu, shida ya maji. Kama unavyojua maji ni uhai, maji yana miradi mbalimbali, yanafanya vitu vingi, maji yanatusaidia kuosha matunda, maji yanatusaidia kufanya vitu mbalimbali katika soko letu. Hivyo siku ya leo na tarehe ya leo, Mrisho Gambo amekuwa msikivu, ameweza kutuchimbia kisima ambacho kitatusaidia kunufaika, kutuwezesha kupata maji safi na salama kwa ajili ya kuendesha bidhaa zetu. Tuna mama ntilie, tuna wauza maembe, tuna wauza matunda, yote hiyo inahitaji maji. Lakini kwa sababu Samia ameona kuna uhitaji wa maji, basi kupitia mbunge wake aliyemteua mteule kwa ajili ya kutusaidia Arusha, amekuwa msikivu, tulipeleka kilio chetu kwake, na leo tarehe ya 13 tunachimbiwa kisima cha maji ambaye kitatusaidia kunufaika kuendesha miradi yetu hapa sokoni.
Naitwa William Silayo, ni kiongozi ngazi ya machinga mkoa. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea soko zuri la kisasa ambalo machinga wote tumekaa eneo hili hapa tunafanya biashara kwa uzuri kabisa. Na kingine tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mrisho Mashaka Gambo, leo ametuchimbia kisima na ni umuhimu mkubwa sana, tulikuwa na shida kubwa sana ya maji, lakini Mheshimiwa mbunge ameona umuhimu wa maji kwa wafanyabiashara wa soko namba 68, akaona tuchimbie kisima. Tunamshukuru sana kwa kazi kubwa ambayo ametufanya, maana gharama ya maji ilikuwa ni kubwa huko. Gharama ya maji kwa maji shilingi 200 kwa ndoo, lakini kwa gharama ya maji ya kisima itakayochimbwa tunahisi gharama itakuwa ndogo, itakuwa ni gharama ya kuchangia tu umeme. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge, tunamwombea Mungu aendelee kumpa maisha marefu, na endapo chama kikimteua tutampa tena mitano tena, kwa sababu kwa kazi kubwa anayofanya kwenye jiji letu la Arusha. Kazi nyingi amezifanya za kutembelea masoko yetu ya machinga na changamoto nyingi ametatua, lakini kwa maji, kwa hili la maji sisi wa machinga tunashukuru sana na tunamwombea maisha marefu. Na kingine, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yani ni mama ambaye ametujali sana sisi biashara dogo dogo machinga. Tunafanya biashara kwenye soko namba 68 kwa uhuru. Sasa hivi hatunyeshewi, tunafanya kazi vizuri sana. Tunamshukuru sana mama yetu na mheshimiwa mbunge, Mungu ampe maisha marefu.
Naitwa Tumaini Hassani Masenga, ni mamalishe namba soko namba 68. Kwa kweli tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na tunamshukuru mbunge wa Arusha mjini ndugu Mrisho Gambo kwa kutuletea maji katika soko namba 68. Kwa kweli wametusaidia sisi mamalishe, wametupa unafuu sana, kwa sababu tulikuwa tukiteseka maji, ndoo moja tunachota shilingi 200, utakuta tunachota kwa siku ndoo 10 mpaka 15 mpaka 20. Tunamshukuru rais wetu Mama Samia, tunamshukuru mbunge wetu Mrisho Gambo kwa kutuletea maji haya. Kwa kweli kwa sisi mamalishe imekuwa ni nafuu sana kwetu. Tunashukuru sana, tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana kwa kweli. Tulikuwa tunafata maji sio mbali sana, lakini kutokana na gharama hatuna umbali sana wa kufata maji, kutokana na gharama ya kwenda kufata hayo maji na hela ambazo tunazolipa na faida yenyewe si tunapata, zingatia sio nyingi kivile, lakini maji yenyewe faida inaishia kwenye maji, ni hasara kubwa sana sisi mamalishe. Sasa kama ndoo moja unachota shilingi 200, uchote ndoo 15 ni 3,000. Sasa hiyo faida unaipata wapi? Lakini kwa kuwa tumeletewa maji na Mama Samia Suluhu Hassan na Mrisho Gambo mbunge wa Arusha mjini, tunamshukuru sana kwa kweli.
Kwa majina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa soko namba 68. Ndugu mwandishi wa habari, nashukuru sana kuweza kutembelea leo, na leo ni siku rasmi kabisa ya tukio kubwa ambalo linajitokeza ndani ya soko namba 68. Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa kutokana kuweza kutupambania na tukapata soko namba 68, na Mheshimiwa Rais ameweza kupambana kuweza kujenga masoko mengi Tanzania, kwa sababu wafanyabiashara wadogo wadogo ni wengi sana kuliko wafanyabiashara wakubwa. Ndugu mwandishi wa habari, mimi binafsi napenda kumpongeza Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mashaka Gambo ambaye ameweza baada kuweza kufika ndani ya soko letu na kukuta kero ya wananchi wakililia maji. Maji walikuwa wanunua bei ghali sana. Walikuwa wakinunua ndoo shilingi 200, ndoo kubwa, ndoo ndogo walikuwa wakinunua 150. Lakini Mheshimiwa mbunge aliahidi kusema kwamba atashirikiana na Mheshimiwa Rais kwamba paka ikifika mwisho wa mwaka huu atakisha maji yanafika ndani ya soko namba 68. Na leo tunathibitisha kwamba tunapokea maji kwa mikono miwili soko namba 68. Maji haya kweli yatatusaidia. Wapo wauza matunda, wapo mama ntilie, wapo wauza kuku, wote maji haya watatumia kuweza kuweka bidhaa zile katika hali ya usafi. Pia Mheshimiwa Rais ambaye akishirikiana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Mashaka Gambo, ni mbunge ambaye ni mbunge wa mfano, kwa sababu akiahidi kitu huwa anaahidi kitu na kinajitokeza kitu kile. Aliahidi kwamba atahakikisha anatupatia maji. Leo hii kama unavyoona watu wamejaa kuhakikisha kwamba tunashuhudia maji yanapatikana, na leo maji yanapatikana. Nadhani kazi kwetu sisi kutumia maji. Hii yote ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Yote hii tumpongeze mama akishirikiana na kijana wake Mrisho Mashaka Gambo. Mimi nadhani sina mengi sana zaidi ya kushukuru Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa mbunge kuweza kutupatia maji. Kero hii ni kero ambayo niliwakilisha mimi kama mwenyekiti kwa Mheshimiwa mbunge, na akaahidi kwamba atapatia ufumbuzi, lakini leo hii ametupatia ufumbuzi. Sasa deni kubwa tulionalo sisi wafanya biashara soko namba 68 ni deni la kuja kuhakikisha mama anawakilisha tena miaka 5 akishirikiana na Mheshimiwa mbunge katika kuhakikisha tunawalipa fadhila. Hatuna la kuwapa, ni wadogo sana sisi, lakini ni wakubwa sana sisi pale inapofika wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo sisi tulichofanya ni kuhakikisha kama soko namba 68 tunamlipa fadhila Mheshimiwa mbunge, tunamlipa fadhila Mheshimiwa Rais, ili waweze kutukumbuka ndani ya soko namba 68. Ni watu ambao tuko nao pamoja.
Ombi ya kuweza kuchimbiwa kisima, lakini pia mlipatia changamoto ya sola, msema changamoto pia ya umeme, mnalipa gharama kubwa umeme. Kwa hiyo mlitegemea pengine mngepata sola ingesaidia kupunguza gharama, kwa sababu wafanyabiashara wanachanga fedha nyingi sana. Lakini pia mlituambia changamoto ya miundombinu, na hata nimepita leo ndani nimeona miundombinu yetu kwa kweli bado haiko vizuri. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa sana ya kufanyika. Mvua hapawezi kuingilika wala hapapitiki, hata biashara mnafanya katika mazingira magumu sana. Lakini pia mliniambia changamoto ya mikopo na changamoto mikopo mbalimbali, kwa hiyo na wenyewe pia ni moja ya shida ambazo mlituambia. Sasa tumesema tuanze na shida moja moja. Tumeanza na changamoto ya kwanza, changamoto ya maji. Kama mnavyoona leo tunachimba hapa kisima ili tuweze changamoto ya maji. Ni shida tuliyokutana nayo maeneo chimba visima tayari. Bado unachimba kisima lakini bado wenyewe kwa wenyewe za kuuziana maji kwa gharama kubwa, na mwisho wa siku hata ule msaada ulioletwa unakuwa hauna maana. Imani yangu kwamba viongozi wenu mtashirikiana kupitia kamati zenu na wafanyabiashara ili maji haya yaliyokuja sio maji ya biashara, hayajachukuliwa mkopo mahali popote, ni maji ambayo mmesaidiwa ili kuweza kuwaondolea wananchi changamoto ya kutumia maji kwa mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna gharama yoyote, labda iwe ni gharama ya kuchangishana kwa ajili ya kununua luku ili muweze kuweka umeme na muweze kutumia, na tunategemea gharama itakuwa ndogo na itakuwa nafuu. Mlituambia pia hata kwenye vyoo kuna changamoto kubwa ya maji, hata hamwezi kutumia vyoo vizuri. Ni imani yetu kwamba maji yanayoweka hapa yataunganishwa mpaka kwenye vyoo ili changamoto iweze kupungua, lakini na wananchi pia waweze kutumia vizuri zaidi. Lakini jambo la pili pia ambao mlituambia ni kuhusiana na miundombinu. Mimi niwahakikishie tutakwenda kukaa na mkurugenzi wa jiji Mheshimiwa diwani yuko hapa, mwenyekiti wa serikali za mitaa, tutakwenda kushirikiana ili tukatafute fedha na tuweze kuweka miundombinu, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan alivyotoa maelekezo ya kujenga na kutenga maeneo ya wamachinga, alitaka wamachinga wawe na maeneo mazuri, maeneo safi, maeneo salama na yenye miundombinu yote inayotakiwa.